Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo. Mimi naitwa Mpekuzi.com, kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Klabu ya Amazulu iliyokuwa kule Afrika ya Kusini siku ya jana waliweza kumtambulisha kocha aliyekuwa akifundisha klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, Pablo Franco Martin, baada ya Amazulu kumtangaza Franco kuwa kocha mkuu wa kikosi cha Amazulu baada ya kusajiliwa kocha huyo aliyekuwa akihudumia klabu ya Simba ya hapa Tanzania baada ya kuweza kupata mkate huo katika kikosi hiko cha Amazulu. Lakini miongoni mwa yale ambayo aliyoyaorodhesha kocha Franco kwenye kikosi hiko cha Amazulu ni kuhusiana na baadhi ya nyota ambao yeye anaowahitaji kwenye kikosi hiko cha Amazulu. Miongoni mwa wachezaji ambao yeye kocha Franco aliyewaorodhesha, hapa ndipo panapoonekana kwamba kuna shida 100%. Kocha Franco kwenye barua yake baada ya kuweza kupata nafasi hiyo ya kuifundisha klabu hiyo ya Amazulu kutoka pale Afrika ya Kusini ni kuhusiana na wachezaji wawili ambao wachezaji hawa wanakipiga kwenye kikosi cha Dar es Salaam Yanga African. Si mwingine hapa namzungumza Fiston Kalala Mayele Terminator pamoja na Khalid Aucho. Wachezaji hawa kocha Franco yeye ameorodhesha kwa vipengele viwili. Amesema kwamba kama mtahitaji manufaa ama mafanikio kwenye kikosi chenu cha Amazulu, basi nahitaji wachezaji hawa wawili niweze kuwapata, kwani naweza kuwapa kile kitu ambacho nyie mnachokihitaji. Ukienda kwa upande wa Khalid Aucho ni miongoni mwa wachezaji tegemezi kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young African, na vile vile kwa hivi siku za karibuni Khalid Aucho jana pia ameweza kupata tuzo ya mchezaji bora katika nchi yao ya Uganda. Na ukumbuke kwamba baadhi ya wachezaji wa Yanga wapo kwenye timu zao za taifa wakiendelea kufanya majukumu yao kama ilivyokuwa kawaida. Kwa upande wa Fiston Kalala Mayele, siku tatu zilizopita aliweza kupata mchezo wa kufuzu AFCON 2024 kule Ivory Coast, na baada ya kuweza kuipatia goli moja dhidi ya kuwafunga Gabon. Fiston Kalala Mayele miongoni mwa washambuliaji bora zaidi kwa michuano ya CAF Confederation Cup iliyoweza kutamatika siku za hivi karibuni, na yeye Fiston Kalala Mayele kuwa top scorer katika mashindano hayo. Ukija kwa hapa ligi ya ndani NBC Premier League, na pia Fiston Kalala Mayele amekuwa top scorer akiwa na magoli 17 huku akiambatana na Saido Ntibazonkiza. Fiston Kalala Mayele miongoni mwa vilabu kwa hivi sasa vinavyoweza kumfuatilia na kuweza kumpa ofa ili mwisho wa siku aweze kwenda kuwapa huduma baadhi ya vilabu yeye wanavyomfuatilia. Miongoni mwa klabu ambayo inayopewa mchapuo huenda ikawa ikapata saini yake kubwa kuelekea katika klabu hiyo ya Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs ni miongoni mwa klabu ambayo kocha Nasreddine Nabi ameweza kusajiliwa hapo baada ya kutoka kwa wananchi klabu ya Dar es Salaam Young African. Baada ya kutoka Congo, Fiston Kalala Mayele uwanja wa ndege wa Tanzania Terminal 3 aliweza kufika pale, lakini cha kushangaza Fiston Kalala Mayele alionekana na kocha Nabi wakiwa uwanja wa ndege. Kocha Nabi yeye alikuwa anaondoka kuelekea kufanya majukumu yake baada ya kusajiliwa na klabu ya Kaizer Chiefs, lakini Fiston Kalala Mayele yeye alitoka nchini Kongo kurudi hapa Tanzania, lakini cha kushangaza waliweza kukutana airport na mazungumzo yalikuwa mengi kwelikweli. Takriban mwa dakika 30 alikaa pamoja na kocha wake ambaye ni Nabi pamoja na Fiston Kalala Mayele. Yapi ambayo waliokuwa wakiyazungumza hayo sisi hatuwezi kuyafahamu, lakini mazungumzo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Na miongoni mwa vilabu ambavyo vinavyopewa chapuo kwenda kupata saini ya Fiston Kalala Mayele ni Kaizer Chiefs pamoja na Al Hilal ya pale nchini Sudan Khartoum. Lakini wengi wanasema kwamba itakuwa ni vigumu sana Fiston Kalala Mayele kwenda kuwapa huduma Al Hilal kutoka pale.
Nchini Sudan kwa sababu ya vita za hapa na pale za wenyewe kwa wenyewe. Lakini miongoni mwa klabu ambayo inayopewa 100% ni Kaizer Chiefs kutokana na kocha wake wa zamani Nabi kuwepo katika viunga hivyo vya Afrika ya Kusini. Huku Kaizer Chiefs ni miongoni mwa klabu ambayo hivi sasa inahitaji kuandaa benchi lake la ufundi, kwani wao walijua wapi ambapo walipokuwa wameteleza misimu miwili ama misimu mitatu iliyoweza kupita. Nabi ameorodhesha wachezaji anaowahitaji kwenye kikosi hiko cha Kaizer Chiefs pamoja na benchi la ufundi. Hapo ni bado maamuzi ya Kaizer Chiefs, wao ndio watakaoamua kwamba anaowahitaji Nabi waweze kumpelekea kwenye kikosi hiko cha Kaizer Chiefs. Tukiendelea kusalia hapo hapo kwa upande wa Franco Martin, kocha aliyekuwa akifundisha klabu ya Simba hapa Tanzania, yeye amesema kwamba anamhitaji Khalid Aucho ni miongoni mwa viungo bora, kwani kipindi kile ambacho yeye alichokuwa akiwafundisha Simba alikuwa anavutiwa na uchezaji wake. Khalid Aucho ni miongoni mwa viungo waliokuwa sugu, miongoni mwa viungo ambao walivyokuwa wakomavu katika dimba la chini ama dimba la juu. Khalid Aucho amesema kwamba kama nitampata Khalid Aucho, basi nina imani kwamba kwenye safu yangu ya ulinzi kwa upande wa viungo, basi nina imani kwamba hakutakuwa na shida yoyote. Kwenye kikosi cha Amazulu, ukumbuke ya kwamba mchezaji aliyekuwa akichezea klabu ya Simba hapa namzungumzia Larry Bwalya, na pia yupo hapo, kwani baada ya kutoka Simba alielekea katika viunga hivyo vya Amazulu kutoka pale Afrika ya Kusini. Kocha Pablo Franco yeye akieleza kwamba kama mtahitaji mafanikio makubwa kwenye ligi hii ya South Africa na kwenye klabu yenu ya Amazulu, basi nahitaji nileteni Fiston Kalala Mayele, ni miongoni mwa washambuliaji tishio, kwani ana experience kubwa sana katika michuano hii ya Afrika. Kumbuka ya kwamba Fiston Kalala Mayele aliweza kuwa top scorer wa mashindano ya CAF Confederation Cup akiwa na magoli 7, na huko katika kombe la ligi kuu Tanzania, ligi ya NBC Premier League, na pia alikuwa top scorer wa mashindano haya ya Tanzania. Miongoni mwa krediti hizo ambazo kocha Franco Pablo Martin yeye amesema kwamba mkiniletea Fiston Kalala Mayele hakuna tena cha kuwadai na wala hakuna tena cha mimi kuwadai. Nileteni hao watu ili muone kile ambacho mimi nakachoweza kuwapa ama kuwatarajia ubingwa wa 2023 2024. Ukiendelea pale pale Afrika ya Kusini, wafalme wa soka walioweza kuitawala soka hilo takriban ya miaka 3 mfululizo, Mamelodi Sundowns, inavyosemekana wapo mbioni kwenda kumpa ofa nyingine kocha wao mkuu aliyekuwa akifundisha klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns. Inavyosemekana kuna siri chini ya kapeti, huenda ikawa kocha huyo alipelekewa ofa na wananchi klabu ya Dar es Salaam Young African kutaka huduma ya kocha huyo ili mwisho wa siku aweze kuwapa huduma katika viunga hivyo vya Jangwani na Twiga. Kocha huyo wa Afrika ya Kusini anayekifundisha klabu ya Mamelodi Sundowns, ukumbuke kwamba michuano ya klabu bingwa barani Afrika walitoka hatua ya nusu fainali wakicheza na Wydad Casablanca. Walitoka katika hatua sheria kutoka suluhu ya mabao 2-2. Mchezo wa awali walitoka bila bila pale katika uwanja wa Mohamed wa tano. Kocha huyo inavyosemekana wapo katika mazungumzo na benchi la ufundi la Mamelodi Sundowns kwa maana kwamba wanahitaji kumwongezea mkataba. Wengi wao wanasema kwamba kocha anahitaji benchi lake la ufundi lisivunjwe na anahitaji baadhi ya wachezaji ili waende kuongeza nguvu katika viunga hivyo vya Mamelodi Sundowns. Lakini kama endapo wasipomtekelezea kile ambacho yeye anachokihitaji, basi klabu ya Dar es Salaam Young African inavyosemekana chini ya kapeti wapo katika mazungumzo ya siri, huenda ikawa wanaenda kuzungumza na kocha huyo ambaye anayekifundisha klabu ya Mamelodi Sundowns. Klabu ya Yanga waliweka matumaini kwa Pitso Mosimane, huenda ikawa wakampata saini yake, lakini imekuwa tofauti na vile ambavyo wao walivyokuwa wakifikiria. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Ink Media na hii ni Sports Update ya Ink Media. Chao.